Hatua ya Papa Francis kushutumu vikali manyanyaso ya ngono dhidi ya watoto haijawaridhisha baadhi ya waathirika. Katika hotuba yake ya kufunga kongamano kuhusu manyanyaso ya ngono dhidi ya watoto lililofanyika Vatican, Papa Francis amefananisha manyanyaso ya ngono na dhabihu ya kibinadamu na kuwataja makuhani wahusika kuwa vyombo vya shetani na kuahidi vita vya kila aina kumaliza uovu huo. Lakini waathiriwa wanasema hotuba ya Papa Francis inavunja moyo baada ya baadhi yao kuruhusiwa kuelezea kwa hofu jinsi walivyonyanyaswa na vurugu walizokumbana nazo na kwamba hawakupata walichotarajia kusikia kutoka kwa Papa, ambacho ni namna ya kukabiliana na uhalifu huo. Idadi kubwa ya wapiga kura katika kura ya maoni ya Okinawa wamepinga mpango wa kuhamisha kituo cha kijeshi la Marekani ndani ya kisiwa cha kusini mwa Japani, lakini serikali kuu imesema ina azima kuendelea na mipango yake ya ujenzi. Zaidi ya asilimia 70 ya wapiga kura wamepinga hatua ya kuhamisha kituo cha jeshi la anga la Marekani la Futenma katika kura ya maoni isiyo ya makubaliano ambayo asilimia 63 ya wapiga kura walishiriki. Gavana Denny Tamaki ametoa wito kwa serikali kukubali matokeo hayo ya watu wa Okinawa anayotaja kuwa muhimu, huku waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe akiambia waandishi wa habari kwamba serikali inazingatia sana matokeo hayo ya kura ya maoni, lakini huenda mpango wa kuhamisha kituo hicho cha kijeshi ukaendelea. Majeshi ya Syrian Democratic Forces SDF yamesema yamefanikiwa kuhamisha takriban raia 1,000 kutoka sehemu inayoshikiliwa na wanamgambo wa Islamic State ya Al-Baghouz. Wapiganaji hao wanaungwa mkono na Marekani wamekizingira kijiji cha Baghouz karibu na mpaka wa Iraki na wanajaribu kukamilisha shughuli ya kuhamisha raia eneo dogo kabla ya kuvamia au kuwalazimisha wapiganaji wa IS kujisalimisha. Msemaji wa SDF Mustafa Bali amesema raia waliohamishwa walikuwa kutoka nchi tofauti na wanakaguliwa kuhakikisha kwamba hakuna mpiganaji wa Islamic State anajificha miongoni mwao. Na polisi wa Algeria wamewakamata waandamanaji kadhaa mjini Algiers na miji mingine mikubwa katika siku ya tatu ya maandamano ambayo ni nadra kufanyika nchini humo kupinga mipango ya kuongeza muda wa Rais Abdelaziz Bouteflika kuhudumu kwa muhula wa tano. Waandamanaji wanataka maafisa wa serikali kufutilia mbali mipango ya kumtaka Rais Bouteflika mwenye umri wa miaka 81 kugombea tena urais baada ya miaka 20 madarakani.